Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Mathew amemtaka Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kutosita kuchukua hatua kwa mtumishi wa maji yeyote atakayebainika kukwamisha harakati za upatikanaji wa huduma za maji, ikiwa ni hatua mojawapo ya kuondoa malalamiko ya kero kutoka kwa wananchi.
Miradi yote ikiwemo ya maji ni miradi ya kwako. Hivyo basi tukishaanza hii miradi ukaona sehemu fulani hapana legalega, usisite kuchukua hatua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya serikali moja.
Hayo yamedhihiri katika ziara yake wakati alipotembelea ofisi za Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na kupata fursa ya kuzungumza na Mkuu wa Mkoa Saidi Mtanda juu ya hali halisi ya upatikanaji wa huduma za maji na kubaini mapungufu yaliyopo, huku akimtaka kiongozi huyo kutosita kuchukua hatua mara atakapobaini uzembe kwa mtumishi wa maji. Haswa jicho la Mkuu wa Mkoa Saidi Mtanda anadhani mpaka sasa hali ya upatikanaji wa huduma za maji maeneo mbalimbali sio haba ukilinganisha na miaka kadhaa.
Nimepita maeneo mengi ya miradi ya maji vijijini, nimekuta hali ni mzuri, na katika baadhi ya maeneo tulipeana maelekezo, ninaamini watatekeleza yale maelekezo ambayo tumewapatia.
Ukiachilia mbali kutembelea ofisi ya mkuu wa mkoa, naibu waziri pia amtembelea Mhashamu Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Katoliki Mwanza Renatus Nkwande na kupata wasaa wa kuzungumza na mapadri wa Kanisa Katoliki Mwanza.
Tutaambizana hakuna shida, tutaambizana hakuna shida, hakuna tatizo, lakini kuna wananchi wanaumia. Naamini hapa, kama ambavyo nilianza kusema, hapa ndipo sehemu pekee ambapo mtatuambia ukweli. Nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe.
Mfano, wakati wa mvua mabomba mengi yanabaki wazi, hasa kwenye maeneo ya mabarabara, magari yakipita yanaharibu, hiyo ni hasara. Kama kungekuwa na namna ya kufanya response ya haraka.
Nilikuwa na shauri kwamba hivi hakuna haja ya kutoa elimu kwa watu wetu waweze kujua uniti moja ni kiasi gani, yaani wajue na wao pia, isiwe tu siri kati ya msoma mita.
Vivyo hivyo alifikia ofisi kuu za BAKWATA mkoa wa Mwanza kufanya mazungumzo na Shehe mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke, ambapo hapo ziliwekwa wazi changamoto kadhaa juu ya upatikanaji wa huduma za maji. Awali naibu waziri alitembelea ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa na kuzungumza na viongozi wa chama.
Lakini tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika na hata halmashauri kuu ya mkoa ambayo tulikuwa tumekutana ya utekelezaji wa ilani, tulipongeza sana wizara yako pamoja na mkurugenzi manager kama sikosei, kwa kazi kubwa ambayo imefanyika mkoa wa Mwanza. Malalamiko yamepungua kwa asilimia kubwa. Mara tulikuwa tunapata shida sana chama, tunalalamikiwa maji. Tunashukuru bodi hizo pamoja na viongozi hawa na maelekezo yenu, kwa sasa tunakwenda vizuri. Tulifanya utekelezaji wa ilani katika mzunguko katika mkoa wetu wa Mwanza. Tulipata changamoto ndogo kama sikosei Misungwi pamoja na Sengerema. Kulikuwa kuna changamoto ya ucheleweshaji wa utandikaji wa maji kwenye zile kampuni ambazo zilikuwa zimepewa kwa muda mrefu. Basi kamati ya siasa ilishauri hebu waangalie zile bodi ambazo au zile kampuni zilizokuwa zimepewa kumalizia ujenzi wa maji wamalizie. Inaonekana serikali ilishalipa, lakini wao wakandarasi bado wanaendelea kuchelewesha maji pale maeneo ya Misungwi. Lakini yote kwa yote katika mkoa wetu tuko salama kabisa. Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Bwana Jamali Babu pia anakushukuru sana. Pia tunaye mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Mama Helen Gogoe pia.
Naibu Waziri Mhandisi Kundo Mathew tamati ya ziara yake leo hii amefanya kikao na wafanyakazi wa sekta ya maji jijini Mwanza, ikiwa ni sehemu ya kujitambulisha na kubainisha mwelekeo wa wizara wa kuhakikisha upatikanaji wa huduma za maji za uhakika. Hii ni News Update Media.